Unaona nzuri. Ngogo kafanya wakamtaka. Kwa hiyo kwa minadhiru hiyo naifananisha na mchezaji Joshua Mutale Budo SGR ambaye alikuja na takwimu bora sana ndani ya klabu ya Simba, lakini ameshindwa kudeliver kwa sababu ya hizi aspect nne ambazo nimezungumzia. Inawezekana katika hizi aspect nne kuna mbili ambazo zinamletea shida, ndizo ambazo anatakiwa akae chini afanye self analysis, ajitathmini yeye na benchi la ufundi limsaidie kumfanyia quick analysis kujua kwamba katika hizi four aspect ni ipi ambayo yeye hayuko nayo ili waweze kumuongezea au kuiuplift ili ije katika normal level ambayo itamfanya imsaidie kuwa mchezaji bora. Hicho ndicho ambacho anakipitia sasa Joshua Mutale.
Sawa. Dokta, tumalize na hili. Msimu uliotamatika tuliona mlifanya mabadiliko dirisha dogo, mkamwondoa Moses Phiri pamoja na Baleke, mkamsajili Pa Omar Jobe na Fred Michael Kublan, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mnahisi dirisha dogo hili pia mabadiliko ambayo mtakwenda kuyafanya kuondosha wachezaji ambao pengine mnahitaji kukaa nao kuwaweka sawa, nyie kuwaondoa, nahisi ni uamuzi sahihi?
Uzuri saizi kuna hii dirisha la usajili, Mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi ndio wamehusika kwa moja kwa moja kwenye kuchagua wachezaji ambao watawasaini dirisha dogo. Fadlu Davids amekuja amepokea simu akaenda nao pre-season, amekaa nayo sasa hivi ana muda mrefu sana, na alisema kufika Februari ndio atatoa tamko rasmi kwamba hii timu itachukua ubingwa au haiwezi kuchukua ubingwa.
Mpaka Februari.
Yes, kwa sababu maana yake, yes, maana yake alikuwa anataka mwezi wa pili.
Maana nusu msimu.
Maana yake alikuwa anataka kuiangalia timu yake alionao nini. Mpaka sasa hizi ameshajua kikosi chake cha kwanza ni kipi, yupi anapaswa kuanza first 11, yupi anapaswa kuanzia bench na yupi anatakiwa aondoke awapishe wenzie aje mtu mwingine kwa ajili yake. Fadlu Davids ndio ambaye amepewa mandate ya kuchagua nani wa kuingia nani wa kutoka. Tunaamini kwa namna ambavyo amekaa na kikosi pale Ismailia nchini Misri pre-season, kwa namna ambavyo amekisimamia kikosi cha Simba kuna michezo 12 ya ndani na michezo takriban mitatu ya kimataifa. Unaelewa? Tuna imani atakuwa tayari na machaguo sahihi, nani wa kutoka na nani wa kuingia. Kwa obvious wachezaji ambao wataingia Simba watakuja kusaidia moja kwa moja Simba kiufundi kuna maeneo ambayo yatakuwa yamepwaya.
Sawa. Dokta, tukimaliza na hili, nini kinamsibu Debora Fernandes Mavambo?
Dibla Mavambo nadhani ni kwanza ni moment. Yes, lakini pili anatakiwa ajue kwamba anatakiwa kupigania namba. Mashabiki hawawezi kufanya wewe ukacheza. Ila mashabiki wanakupraise pale unapofanya vizuri. Tulimpraise tukamuimba sana Dibla Mavambo wakati anadeliver vizuri mwanzoni mwa msimu. Hiyo consistency tunataka tuione. Dibla Mavambo tunakwambia hiyo consistency ambayo ulikuwa nayo tunataka tuione upya. Mwenyezi Mungu aweze kuinua upya, akupe nguvu na maarifa, urejee katika ubora ambao ulikuwa nao. Kama kuna mpango uovu wa kishetani basi ushinde na ulegee, na wewe uwe bora upya kama ambavyo ulivyokuja kuwa mzuri na watu tukakupenda zaidi.
Kumpeleka mchungaji.
Yes, kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye tunaona tu ghafla amepoteza quality ile ambayo alikuwa nayo. Lakini kuna vitu akiongezewa kiufundi, confidence akaregain, anaweza akawa mchezaji bora sana wa kutumainiwa kwenye eneo la kiungo.
Bato la Valentine Nouma na Shabalala.
Alafu unajua Shabalala mimi mshikaji wangu sana, alafu Shabalala nimempa tuzo ya beki bora ya msimu mwaka 2024. Tutamfikishia ambia Dr. Mohamed nakupa tuzo ya msimu wa 2024 ya tuzo ya mchezaji bora, maana ya beki bora wa mwaka 2024. Shabalala ni alama Tanzania ya soka. Unapozungumzia Mohamed Zimbwe Junior Shabalala ni alama mpira wa Tanzania. Ukimzungumza yeye unazungumzia taifa la Watanzania watu milioni 61. Ndio fullback namba 3 bora ya nchi hii ya muda wote. Hakuna kama yeye. Amecheza kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya miaka 10 Tanzania kwa ubora ule ule. Kaeka rekodi kubwa kuwa mchezaji ambaye amepeka timu yake kucheza robo finali 6 mfululizo za CAF, 4 za CAF Champions League na 2 za kombe la shirikisho. Hakuna aliyefanya hivyo zaidi yake yeye.
Akiwa na kitambaa.
Yes, akiwa kitambaa cha unaoza. Ni mchezaji ambaye yuko respected sana na kila mmoja ambaye na mashabiki wote wa klabu ya Simba kwa sababu ya ubora ambao anaonyesha. Ndio mchezaji ambaye ni fullback namba 3 ya nchi ambayo imepata goli kwenye CAF competition, CAF Confederation Cup. Yeye peke yake kuna ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo tunamheshimu, ni mchezaji bora sana. Uwepo wa Valentine Nouma unamfanya Shabalala aendelee kuwa bora zaidi kwa sababu unamfanya aendelee kukumbuka majukumu yake kila uchwao kwamba niendelee kuwa bora zaidi ili niendelee kupata nafasi na kuaminika. Kwa hiyo Valentin Nouma hakuja kuchukua namba ya Shabalala, ila amekuja kumfanya Shabalala aendelee kuwa bora zaidi na kumchallenge. Na Shabalala ni mtu ambaye ana accept challenges.
Anahusishwa kwenda kucheza Young Africans.
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Kuna Orlando Pirates wanamtaka Shabalala. Orlando Pirates, lakini pia kuna timu iko Saudia daraja la pili pia wanamhitaji Shabalala. Ni mchezaji ambaye hakuanza kuhitajika na Orlando leo wala jana. Waishataka ofa kubwa kabla Simba hajamsaini. Dirisha kubwa lililopita Orlando aileta, Shabalala akapiga chini akabaki wapi?
Simba.
Wakala wake siku moja nilikuwa naongea naye
Carlos Mastermind.
Carlos Mastermind, tulikuwa tunazungumza kiutani. Kaambia hivi, unajua unatakiwa tubakizie Shabalala mpaka achukue kombe la Afrika.
Asiende nje.
Asiende kokote.
Watu wanasema huu ndo mtaki kwenda nje.
Basi Carlos akasema if I'm going to sell Shabalala leo nitamuuza hela nyingi sana kwa sababu all over the Africa wanamjua Shabalala nani.
Yeah.
Ametrendi, amekuwa mchezaji bora kila uchao. Na mimi nimekuwa nikimwambia Shabalala, wewe cheza mpira, swala la biashara niachie mimi. Hayo ni maneno ya Carlos Mastermind. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana. Baadaye tukawa tunataniana pia kuhusiana na mchezaji wake Kibu Denis. Akamwambia anatakiwa Mnolo asiondoke mpaka tuchukue kombe la Afrika.
Asiende Norway.
Asiende Norway. Kwa hiyo he is the best. Ni mchezaji mzuri ambaye kimsingi ofa kuja kwake sio kitu cha kawaida, sio kitu kigeni.
Sawa sawa.
Na dirisha hii dogo zitakuja nyingi sana. Mpaka sasa hizi ninayojua ni mbili, ya Orlando Pirates pamoja na hiyo ya Saudi Arabia. Inawezekana kufikia wiki ijayo zikawa kuna ofa nyingine kubwa ambazo yeye mwenyewe anaweza akaopt kuendelea kubaki Simba kama nahodha achukue kombe la Afrika au kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Kama ungelikuwa una bahati ama ungelikuwa ni meneja wake, ungemruhusu aende wapi?
Ndugu yangu, bora hujalipa hadhi ya ushabiki, umelipa hadhi ya umeneja.
Nimeamua kukupiga msumari wa kichwa tuone unatokaje.
Mimi binafsi Shabalala bado tunamhitaji Simba, unaelewa? Mimi pamoja na namlipa hadhi ya umeneja, mimi nitatoka huko. Mimi Shabalala natamani aendelee kuwepo Simba ili at least tuchukue kombe la Afrika akiwa ni mmoja.
Asiende nje kupiga hela.
Hata Simba anapiga hela, Shabalala tajiri yule. Yule bosi yule tajiri, Simba anakula hela nzuri sana. Mshahara mnono.
Sawa sawa.
Yule kapteni wa nchi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi binafsi kama mshabiki natamani aendelee kuwepo Simba ili atunufaishe kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye ameprove zaidi ya muongo mmoja, ameprove how he is the best. Unaelewa? Kwa hiyo natamani aendelee kuwepo Simba ili tuendelee kufaidi ubora wake.
Mnahusishwa na Maxi Mpia Nzengeli kujiunga na Simba Sponga.
Hata Pacome pia Zizwa.
Pacome, Maxi.
Wote hao sisi tunachukua.
Hela ipo.
Tajiri amekasirika kaka.
Hela ipo kwenye mfuko wa shati.
Tajiri hela yake iko hapa, haiko benki.
Hizi sio mbaili.
Tajiri ana hela naye kwamba baili. Mo Dewji sio baili, ndio tajiri wa mpira wa kweli hapa nchini. Hakuna tajiri wa kweli kama Mo Dewji wa mpira.
Acha bwana.
Mo Dewji ndio tajiri pekee.
JSM namwacha hapo. Anamiliki vilabu 6. Amewekeza kwenye mpira.
Sisi tajiri yetu amewekeza Simba na ndio tajiri wa kweli. Unaelewa? Ndio tajiri wa kweli.
Wa kweli. JSM?
Hao wengine ni madalali wa mpira.
Unamkosea heshima bwana.
Nani?
JSM. Ghalibu Saidi Mohamed.
Madalali wa mpira. Tajiri ni Mo Dewji tu peke yake ndio amewekeza kwa ukweli kwenye soka.
Nasikia amewekeza hadi kwenu Ghalibu, ndio maana anawatwanga bao 4 4 5 ngapi?
Hawezi. Gari bwana anaweza kuwekeza kwetu. Kwanza ile kwa ni mwanachama wa Simba mpaka leo na kadi yetu hajarudisha.
Si ndio maana unasema mwekezaji?
Ni mwanachama sio mwekezaji.
Kwani hata Mosi mwanachama?
Hii hajawekeza bado Garibu. Ila Mo kawekeza.
Hawa wanatumia mfuko wa nyuma.
Hamna.
Maana zinasemwa zote hizo.
Garibu ni mwanachama wa Simba. Ni mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo sisi hatunaye baya naye. Najua yupo kule Yanga kibiashara. Mbona wako wengi tu Privadino mwanachama mwenzetu wa Simba yule.
Inasemekana hata Ali naye pia.
Hata Ally Kamwe mwenyewe watu mshabiki wa Simba.
Oe.
Babake si Simba alialia. Umjui mzee Shabani Kamwe?
Namjua.
Na yuko Bukoba sasa hizi.
Tena rafiki yangu vizuri sana.
Na yuko Bukoba.
Ana enjoy.
Mama yake Ally Kamwe alikuwa Simba alialia. Sasa huyo Yanga wa Ally Kamwe ametoka wapi?
Toka lini baba na mama akawa Simba wakawa
Abdulaziz yule pale piga picha ya Simba alialia yule.
nani?
Abdulaziz Simba, Haji Manara Simba alialia. Yanga wamejaa Simba wote pale.
Na bado mmewapa wachezaji kutoka Simba.
Wote tumewapa Chama, Nungunungu, wote tumewapa kutoka Simba, Bareki, wote Simba. Jonas Mkude Simba.
Mwenda.
Yaani Kilizi Patrick Mwenda tumempa, mama wamemsaisha miaka mitatu.
Kwa hiyo Yanga bora ndio Simba bora, yani Simba bora ndio Yanga bora.
Bwana Dokta, nashukuru.
Kila la heri ndugu yangu.